Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa baada ya hivi karibuni mchezaji aliyekuwa akitumikia kikosi cha Yanga Fiston Kalala Mayele ambaye kwa hivi sasa anakipiga huko Pyramid nchini Egypt. Sasa kupitia ukurasa wa Ally Kamwe aliandika maneno mengi sana baada ya mchezaji huyo kushirikishwa katika tuzo ya mchezaji bora wa Afrika katika kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa mwaka. Sasa katika tuzo hiyo ambayo Mayele alishirikishwa alikuwepo Fiston Kalala Mayele mwenyewe kutoka nchini Kongo, Peter Shalulile kutoka Namibia pamoja na Percy Tau kutoka South Africa. Sasa tuzo hizo usiku wa kuamkia jana zimeweza kufanyika na kila mchezaji ambaye alihusika au kushirikishwa kwenye tuzo hizo aliweka taifa yake, lakini pia vile vile iliweza kutaja na klabu yake. Sasa tuseme Fiston Kalala Mayele kutoka nchini Kongo akiwa anatumikia klabu ya Pyramid, pia Peter Shalulile kutoka Namibia akiwa anatumikia klabu kutoka South Africa pale inajulikana kwa Mamelodi Sundowns. Pia vile vile alikuwepo Percy Tau kutoka South Africa ambaye anatumikia kikosi cha Waarabu Al Ahly, wafalme wa Kiarabu. Sasa tuzo hizo zimefanikiwa kutoka, lakini msemaji wa Yanga Ally Kamwe aliandika maneno ambayo kwa namna moja au nyingine amekuwa kama vile akikosoa utaratibu ambao umefanyika wa mchezaji huyo kushinda tuzo hizo. Sasa mea ambacho Ally Kamwe amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram ni kama ifuatavyo: ameshinda Percy Tau, wapiga kura wanajua zaidi, lakini kwangu sidhani kama kuna mchezaji ndani ya bara Afrika aliyekuwa kwenye kiwango bora kwa mwaka 2023 zaidi ya Fiston Kalala Mayele, na amemtagi. Na ziko nyakati tunamweka Mayele nyuma ya Percy Shalulile kwa sababu tu Shalulile yuko Mamelodi na ana baadhi ya medali kwenye shingo yake, lakini in terms anachokitoa kwenye pitch bado nitaondoka na Fiston Mayele bila kuwaza mara mbili. Predator Mayele, see you top 3. Alistahili kuondoka na tuzo yake kabisa. Mwaka 2023 kafanya mabalaa mengi sana. Sasa haya ndio maneno ambayo aliandika Ally Kamwe kwa namna moja au nyingine, kwamba ni kama vile anakosoa piga kura ambao au watu ambao walifanikiwa kupiga kura hiyo na kumwacha Fiston Kalala Mayele na kumpa Percy Tau. Sasa unaonaje au unazungumziaje maoni haya Ally Kamwe ambayo ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram? Kwa upande wako wewe, unadhani tuzo hii Mayele angestahili kuichukua na si mtu mwingine yote kutokana na mabalaa ambayo ameweza kuyafanya akiwa na kikosi cha wananchi? Karata hii inarudisha kwako ili uweze kutuachia komenti yako hapo chini. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezo. Sasa usisahau kujiunga nasi na ukiwa mwanafamilia wa MCHEZO HD kwa kusubscribe na kulike na kushare na wenzio ili uwe kwanza kupata taarifa za kimichezo. Pia vile vile tutakusogezea taarifa za usajili ambazo zinaendelea katika dirisha dogo, na nani kaenda wapi, na nani kasajiliwa nani, na nani kapokonywa akiwa uwanjani, au tunasema uwanja wa ndege kapitishwa mlango wa uwani. Tutakusogezea zote hapa. Sasa usisahau kujiunga nasi na utakuwa umetisha zaidi kama ukiwa umesubscribe na kuacha comment yako hapo chini.